Wakaazi wa Hamisi eneobunge la Changamwe kaunti ya Mombasa wanaishi kwenye hatari ya maradhi kutokana na maji taka yaliyojaa kwenye nyumba zao. Miongoni mwa walioathirika ni wazee wawili ambao kwa mwezi mmoja sasa wamelazimika kuvumilia harufu mbaya na kuzingirwa na mbu. Francis Mtalaki alizuru mtaa huo na kutuandalia taarifa inayofuata sasa.
Mzee Gibson Kibiru anataabika kutoka nje. Maji taka yamezingira makazi yake kila kona, mawe haya yakiwa ndio tegemeo kwa kila mgeni atakayemtembelea, ikiwemo sisi tulipoamua kuingia ndani kujionea hali.
Imetusumbua sana madamu, hatulali, huwezi kutoka nje, huwezi kula, ni harufu.
Choo zote zinavuja kwa juu, na choo hata ndani ya nyumba hatuendi choo kwa sababu choo zimejaa, tuenda kwa majirani walio mbali.
Maji taka yamebadili rangi nyeusi, harufu na uvundo ulioko hapa umekuwa kero, na sasa wapo katika hatari ya kuugua maradhi kutokana na mbu, huku wakihofia mchipuko wa magonjwa.
Mbu ni kama nzi kwa nyumba usiku na mchana, mbu ni kama nzi.
Juzi imenyesha tu mvua kidogo sana, kwa choo zikawa zimeanza kufurika, zinataka kujaa kwa nyumba.
Katika boma hili anaishi mzee wa miaka 92, amekwama hapa kwa zaidi ya mwezi mmoja, na hii leo kulingana na majirani ameepuka kifo katika tundu la sindano.
Akipiga nduru kwa nyumba, "Njooni mnisaidie." Sasa mimi sikuwa naelewa, labda anaambia wajukuu wake, kumbe hakuna mtu kwa nyumba, huyo nyanya alikuwa peke yake. Mimi kukimbia pale, nyanya alikuwa amewakisha gazi na imemshinda kuzima.
Tatizo hili linasemekana kuchangiwa na kuziba kwa bomba la maji taka. Wakazi wamedai kuripoti mahangaiko haya kwa serikali ya kaunti, ila hadi sasa hakuna suluhu.
Na tukijaribu kuwaeleza, hata tumeeleza watu wa sewage, tumeeleza wa MCA, tukaeleza watu wa MP, lakini bado shida iko pale pale.
Wote tumewaita mpaka watu wa kaunti wanakuja wanaangalia, wanapiga picha, but wanaenda, hakuna usaidizi wowote wanafanya kwetu.
Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.